Yule pengine ambaye alikosa nafasi ya kuangalia kipindi hiki angependa kufahamu nini ambacho tulikuwa tumekifanya, lakini kwa wale ambao pia walipata nafasi ya kuweza kuangalia kipindi hiki, itakuwa ni wakati mwafaka kuweza kukumbushia hasa kuhusiana na sherehe hii namba 8 ya mwaka 2008 kuhusiana na mifuko hifadhi ya jamii inazungumza nini kwa ufupi tu, alafu tuingie katika yale mambo nyeti ambayo tulikuwa tumeweza kuyazungumza na pengine yanahitaji majibu kwa kina zaidi. Karibu.
Asante. Labda tu nisahihishe kidogo, mimi sio mwenyekiti wa mifuko ya hifadhi ya jamii.
Jukwaa.
Mwenyekiti wa mifuko yuko mwingine. Mimi ni mwenyekiti wa Jukwaa la Hifadhi ya Jamii, chombo kinachowakilisha walaji wa hizi huduma za hifadhi ya jamii katika kuhakikisha wanatimiza wajibu wao katika kusimamia mfumo wa hifadhi ya jamii.
Naam, karibu.
Wiki iliyopita nakumbuka tulikuwa tunazungumzia sheria ya hifadhi ya jamii na kanuni zake. Je, zina tija kwa walaji? Na kama zina tija, kwa nini walaji au wastaafu au walengwa wanacheleweshewa mafao yao? Lakini mimi nikaomba mada iende mbali zaidi, si tu wanacheleweshewa, bali wanadhulumiwa na wanapunjwa. Sasa sheria ya hifadhi ya jamii ya mwaka 2008 ilitungwa mwaka 2008 na jina ikiwa ni utekelezaji ukiwa ni mkakati mojawapo wa sera ya taifa ya hifadhi ya jamii ya mwaka 2003, ambayo kimuundo inabidi itungwe sheria, ambapo sheria hii kazi yake kubwa ilikuwa ni kuanzisha mamlaka pamoja na mambo mengine, ilikuwa ni kuanzisha mamlaka ya usimamizi, ya udhibiti na usimamizi sekta ya hifadhi ya jamii, ambayo mamlaka hiyo majukumu yake ni kuhakikisha mifuko ya hifadhi ya jamii ambayo ndiyo inatoa huduma za hifadhi ya jamii zinatekeleza wajibu wake kisheria na kisera, hapo hapo zikizingatia malengo ya kuanzishwa kwa mfumo wa hifadhi ya jamii.
Naam, nashukuru sana mtazamaji, hiyo ndio sheria ambayo tunakwenda kuizungumza zaidi katika masuala hayo. Na tukikumbushia tu kuna yale ambayo tulikuwa tumeweza kuona kwenye jumbe mbalimbali pia ambazo ziliweza kutumwa na waliokuwa wanafuatilia kipindi hicho kwenye kurasa zetu za Facebook, na kikubwa ambacho watu walikuwa wanalalamikia kuhusu kwenye swala zima la kikokotozi. Tuanzie hapo. Kwa nini yale mafao yanakuja kuwa ni tofauti? Kwamba mshahara wako umebadilika, lakini unapokuja kukokotoa yale mabadiliko hayaonekani. Kunaonekana kuna fedha fulani ambazo zinapungua, lakini kuna mwingine pia ambaye aliweza kupata nafasi ya kuhoji na akahoji kwamba kuna uwekezaji unafanywa na mifuko hii, lakini kwa nini sisi hatuwezi kunufaika ama tunanufaika vipi na uwekezaji ambao umekuwa ukifanywa na mifuko, kwa sababu ni fedha zetu ambazo zinawekwa katika ile mifuko.
Nianze na hili la utofauti wa mafao. Zipo kesi mbalimbali zinatokea. Mtu amechangia kwenye mfuko miaka 30, kiwango cha utumishi ni kile kile, cheo kile kile, mshahara ule ule unafanana, lakini huyu yuko idara nyingine ya serikali ya utumishi wa umma na mwingine yuko idara nyingine ya utumishi wa umma, pengine anachangia. Mfano siku za nyuma hapa kipindi mifuko ilikuwa imetengenezewa maeneo jurisdiction, kwamba ilikuwa na mamlaka na maeneo fulani. Mfano mfuko wa watumishi wa umma PSPF ulikuwa unashughulika na watumishi wa serikali kuu, alafu kaenda watumishi waliokuwa serikali za mitaa walikuwa wako wamekingwa na mfuko wa watumishi wa serikali za mitaa LAPF. Alafu wako watumishi wa kwenye idara za majeshi, polisi, magereza, wao walikuwa wamekingwa na mfuko unaitwa GPF, mfuko wa akiba serikalini. Alafu wako watumishi wa mashirika ya umma, parastatal organization, wao walikuwa PPF. Sasa hao unakuta mtu amechangia miaka 30, yani miezi 360, mshahara ule ule, yuko halmashauri analipwa 500,000. Huyu yuko ni afisa utumishi, huyu yuko serikali kuu, ofisi labda ya katibu tawala mkoa, analipwa 500,000. Yuko PSPF huyo. Wamechangia kwa miaka 30, lakini mafao yanakuwa tofauti, uzoefu ule ule. Na hiyo sasa kinacholeta shida, hilo tatizo la kujitakia kwa sisi, kwa serikali yetu, kwa sababu linachagizwa na muundo mbovu wa sekta ya hifadhi ya jamii. Tuna utitiri wa mifuko ambayo haihitajiki. Nchi kama Ghana ina wanachama zaidi ya milioni 3 kwenye mfuko wake, wako kwenye mfuko huu mmoja.
Na maanake wanapata mafao yanayofanana.